Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni Waislamu, leo nataka nianze kitabu ya siyam, ahkamu siyam, katika kitabu Bulughul Maram. Bulughul Maram ni mtu ametunza kitabu hii, inaitwa Alhafidh Ahmad ibn Hajar, Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu taala. Na huyu Ibn Hajar al-Asqalani ni katika ulama wakubwa wa madhhab Shafi'i rahimahumullahu taala, yeye ni Imam Shafi'i na ulama zetu wote na Waislamu zote. Ibn Hajar al-Asqalani, Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani amezaliwa mji unaitwa Asqalan, na Asqalan yuko kule Gaza, karibu na Gaza, katika mkoa wa Gaza, karibu na mpaka wa Misri na Palestina. Na ana nickname, ulama wamempa nickname, wanamwita Amir al-Mu'minin fi al-hadith. Yeye Amir al-Mu'minin katika hadith, yani mtu muhaddith ni faqih, rahimahullah ta'ala. Amesema Imam Al-Hafidh bin Hajar Al-Asqalani Al-Shafi'i rahimahullah, kitabu siyam. Kitabu inakusudia kitu imeandikwa katika ahkam siyam. Kana kwamba hii kitabu ya somo, manake katika kitabu hii imeandika hukumu wa somo. Ameanza na Mungu amrehemu, hadithi Abi Huraira radhiallahu anhu. An Abi Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la taqaddamu ramadhana bisawmi yawmin wa au yawmayn illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu, muttafaqun alayh. Hadithi hii imetoa Imam Bukhari na Muslim, imekubaliana hadithi hii ni hadithi sahihi kabisa. Abu Huraira anasema radhiallahu anhu, kwanza nishareheshe hadithi lafdhi yake kwa mukhtasar. Abu Huraira anasema radhiallahu anhu, kasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la taqaddamu Ramadhan, Muislamu usitangulize kabla Ramadhan kufunga siku moja au siku mbili, isipokuwa mtu alikuwa yeye ana kawaida ya kufunga saumu yake ameanguka katika siku ile, huyu asome. Nirudie, Mtume Muhammad anasema Muislamu asitangulize kufunga kabla Ramadhani siku moja au siku mbili. Maana yake nini? 28, 29 na 28 ya Shaaban. 29 leo, 29 kesho 30. Hatujui kesho 30 huenda itakuwa siku ya mwisho wa Shaabani, na huenda mwezi itandama itakuwa siku ya kwanza ya Ramadhani. Sio yaumu shak. Na sisi Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema nahnu ummatun ummiya ashahru hakadha. Tunasema sisi anakusudia yeye hajui kuandika wala kusoma. Mwezi kwetu na inaisha hivi hakadha, kafanya hivi 10 10 10 siku 30. Na kasema vile vile na mwezi huenda ataisha katika, akasema 10 hii 10, alafu akasema 9. Uislamu kwetu mwezi inaandama 29 kuamkia 30 na 30 kuamkia tarehe 1. Sasa sio kama watu tarehe ya kina Oktoba hao inaisha 28 siku nyingine. Sisi kwetu 29 inaisha na 20 na 30, 29 na 30. Sasa Mtume hapa anakusudia mmoja wenu asifunge kutanguliza siku ya shaka. Yaumu shaka, siku hatujui na mwisho siku ile ambayo 29 leo kuamkia kesho leo usiku itaingia 30. Maana sisi Uislamu tarehe yetu inaanza usiku. Mfano leo sisi tuna Jumapili, ishaingia maghrib, huwezi kusema Jumapili, kusema Jumatatu, inaanza usiku. Maana sisi Waislamu tunasali tarawehe kabla sisi hujafunga, tunaanza takbiratul Eid kabla sisi hujasali Eid. Muda yetu, ibada yetu, tarehe yetu inaanza usiku, sio kama watu wengine inaanza 6 usiku inabadilika. Sisi tutabadilika usiku maghrib, baada ya maghrib tayari. Kama leo tufike baada ya maghrib insha Allah itakuwa Jumatatu, usema leo Jumatatu, usiku wa Jumatatu, sio Jumapili shaisha. Zanguni Waislamu. Sasa Mtume sallam anasema leo 29 Shaabani mfano, kesho baada ya maghrib itakuwa shaingia 30. Sasa 30 itakuwa huenda ni mwezi kama hajaandama, huenda itakuwa ni 30 ya mwisho Shaabani, Au huenda mwezi itandama itakuwa tarehe 1 Ramadhani. Sasa Mtume anasema mmoja wenu asifunge kabla Ramadhani siku moja au siku mbili, maana yawm shak, isipokuwa mtu ambaye yeye shazoea kwake, huyu mtu ana ada, ana kawaida, ana desturi kwake, kaanguka siku yake ya kufunga kila siku ambaye haachi, kaanguka katika yawm shak, huyu ruhusa. Lakini mtu ambaye sio kawaida yake kufunga kila siku, yawm shak kufunga kwake ni haifai. Mtume amekataza, akasema hii hadithi ambayo mimi nitamsharahisha. Mfano, mtu kawaida yake yeye anafunga Jumatatu Alhamisi, haachi kabisa, haachi kabisa. Kivipi? Haachi yeye, amezoea sunna ya Mtume, haachi. Sio mtu zigzagi, siku anafunga mwezi tatu afunga, huyu sio mtu wa ada, sio kawaida yake. Sasa mtu wa kawaida yake Jumatatu Alhamisi anafunga, siku ya shaka yeye ambaye mwezi hajaandama anaweza yeye kufunga. Kwa nini? Yeye Mtume ametoa ruhusa, asema isipokuwa mtu alikuwa kawaida somo yake anafunga kawaida, kama ataanguka na siku ya 29, mfano siku ya shaka siku 30, yeye ameanguka na Jumatatu au Alhamisi, huyu anafunga. Tuzanguni Waislamu, Abu Hurairah radhiallahu anhu ni sahaba mtukufu katika sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana ulama wamekhtalafiana jina lake halisi jina gani. Bakr ibn Hajar ametaja kauli zaidi ya 25 takriban wa ulama wamekhtalafiana, lakini kauli mashhur inaitwa Abdurrahman ibn Sakhra. Mtume kamita Abu Huraira, maanake baba wa paka ndogo. Huraira, hirra Kiarabu inaitwa paka au nyau, hirra, na ndogo inaitwa Huraira, paka ndogo. Sasa inaitwa baba wa paka ndogo. Ilikuwa yeye kila mara anapenda paka ndogo, anapenda, wameimba nickname Abu Huraira. Kauli mashhur inda ulama, jina lake inaitwa Abdurrahman ibn Sakhra radhiyallahu anhu. Kasema Mtume kasema la taqaddam Ramadan. La huna laysa nafia, inama hiya linnahi. Iko la Kiarabu ya kukataza na kuzuia. La nahi nahia, na la hii ya nahi utajua itaweka sakna katika fi'l mudhari, itaweka sakna katika fi'l mudhari. La taakulu, la tashrabu, la tashrab, inaweka sakna. Lakini la unafia inakuja baada yake fi'l mudhari, lakini haweki sakna. La yusafiru Khalidun alyawma, Khalid leo hawezi kusafiri, huyu anakataza hawezi kusafiri. Lakini la unahia inaweka jazm katika fi'l mudhari, haweki dhamma, rafa haweki. Sasa la taqaddamu, usifungeni kutanguliza kabla Ramadhan kwa siku. Hapa mimi namsharehesha hadithi neno kwa neno, ile hadithi nimekushareheshia ndugu za Waislamu kwa fupi mukhtasar. Na Ramadhani kabla sijasharehesha yani mufassal, Ramadhani imefaradhishwa kwa Waislamu mwaka wa pili Hijria, baada ya Mtume sallam kuhamia Madina mwaka wa pili, Ramadhani hapo hapo amefaradhisha. Na Ramadhani kwa nini umeitwa Ramadhani? Wengine wanasema arrau min Ramadhan rahma walmimu maghfira wadadu dhamanu liljanna walalifu amanun min annar wanunu nurun min arrahman. Hiyo ulama wamesema, lakini hakuna ushahidi. Yani raa katika Ramadhani rahma, mim ni maghfira, dad ni Allah atakuweka kinga na dhamani, guarantee, hungie moto, na alifu Ramadhani ile alif Mungu atakupa amani, hungii amani, utapata amani, utaingia pepo, na nunu utapata nuru kutoka Allah. Yani mtu yote anafunga Ramadhani atapata hii kitu, lakini hii sio hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam sahih, wala hajathibiti fima a'lam an sahaba radhiallahu anhum, na ijtihad baadhi ahli ilm, na kitu kama hana ushahidi takiwa mtu asitumie. Kwa nini Ramadhani mita Ramadhani? Iko hadithi inasema usiseme Ramadhani, usiseme Ramadhani peke yake, لأن رمضان اسم من أسماء الله، لكن قولوا شهر رمضان. Sema Ramadhani kavu hii peke yake. Hadithi watu wanasema ni hadithi. Useme Ramadhani kavu kavu peke yake, lazima utangulize neno shahr, mwezi wa Ramadhani. Useme Ramadhani peke yake, lazima useme mwezi wa Ramadhani.
Hadithi hii kwa bahati mbaya sio sahihi, hajathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi sio sahihi, takiwa watu asitumie. Mtume amekataza sallallahu alaihi wasallam akasema, man kadhaba alayya mutaammidan faltabawa maq'aduhu minan nar, na mtu anasemea mimi uongo ajiandae sehemu ya kuingia motoni. Al-Imam An-Nawawi Shafi'i rahimahullah anasema hadithi dhaifu huenda itatumika kwa sharti awe katika fadhail amal. Hadithi inaongea mambo mzuri, mambo khairi, mambo sio aqida wala sio masala ghaib, inaongea mambo ya fadhila katika amali, kitu ambaye ni kuzidisha wewe thawabu tu. Aqida hahusiki, mambo ya ghaib hahusiki. Na ya pili, asiwe dhaifu jiddan, dhaifu yake ni asiwe dhaifu sana. Na ya tatu ni hadithi hii maana yake kwa hadithi nyingine sahihi na msapoti. Sasa Ramadhani ism jina katika jina wa Allah sio sahihi. Kwa nini? Hayo katika jina wa Allah tunajua sisi 99 hakuna Ramadhani anaitwa Mungu. Ya pili, usiseme Mtume anasema Ramadhani kavu kavu, usiseme Ramadhani jina wa Allah, tanguliza mwezi Ramadhani. Bora hadithi katika Bukhari wa Muslim Mtume kataja Ramadhani kavu kavu bila kusema kabla yake shahru, kasema la taqaddamu Ramadhan. Hadithi Bukhari ya Muslim. Kwa nini anasema la taqaddamu shahr Ramadhan? Sasa hii hadithi ni batili, sio sahihi. Sasa Ramadhan mzanguni ni sio jina katika Allah Taala, na mtu inafaa kusema Ramadhan. Kwa hadithi hii Mtume amesema usitanguliziane Ramadhani, kataja bila shahri, bila mwezi. Na hadithi nyingine anasema Mtume anasema Ramadhani la Ramadhan, Ramadhan kwa Ramadhan ni mtu kama mafanya ibada na kufunga, Mungu atamsamehe dhambi yake. Kataja Ramadhani kavu bila shahri. Sasa hadithi ni batili, ni haifai. Na katika jina wa Allah hakuna kitu inaitwa Ramadhan. Hii lazima Muislamu aelewe vizuri. Sasa Ramadhan, kwa nini imeitwa Ramadhan? Wako ulama wanasema Ramadhani umeitwa Ramadhani lianna Waarabu mchanga hii ya jangwa hii nyeupe ile inaitwa Ramdha, na kama napata nchi wa Arabu unajua ni joto, kama napata joto kali kwao, ile uwezi kukanyaga wewe bila viatu inakuumiza sana. Sasa wanasema Ramadhani umeitwa Ramadhani kwa ajili amefurudhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina katika mwaka wa pili Hijria, wakati joto iko kali sana, imana ameita Ramadhani, wakati mchanga ilikuwa anaunguza yani mguu ya mtu bila viatu, huwezi kutembea mchana. Ya pili nasema hapana, Ramadhani imeitwa Ramadhani kama mchanga ya jangwa inaunguza, inaumiza, inamchoma mguu, vile vile Ramadhani inachoma dhambi yako. Hii wote kauli ulama zetu, lakini hakuna hadithi nasema hivi wa ijtihada wa ulama zetu rahmatullah alayhim. Wengine nasema Ramadhani imeitwa Ramadhani lano Ramadhani, hatujue kwa nini imeitwa Ramadhani. Kwa nini Ramadhani imeitwa Ramadhani? Kauli ya tatu hii wanasema Ramadhani umeitwa Ramadhani, yeye ni Ramadhani, sheria hajaweka kwa nini imeitwa Ramadhani. Sababu Mtume hajafundisha sisi na Mtume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu kuitwa Ramadhani hatuna sababu sisi. Sasa kama hatuna sababu, kwa nini umeitwa Ramadhani Ramadhani? Mwambia laana yeye ni Ramadhani. Kama mimi nakuuliza misivi, kwa nini punda ameita punda? Sababu hakuna sababu kwa nini ameita punda, au kwa nini ngamia ameita ngamia, au mbuzi ameita mbuzi. Jawabu lako utasema mbuzi ameita mbuzi laana yeye mbuzi, punda ameita punda laana yeye punda. Yani hatujui sababu ya kuita hii, hatujui. Sasa tukae hivi vitu, ulama wanasema hivi rahimallahu ta'ala. Kauli tatu hii, ndugu zangu Waislamu, la taqaddamu Ramadhan, namalizia hapa inshallah. La nahiya taqaddamu fi'l mudari', nakwambia la nahi haji ile fi'l mudari', na vile vile inaweka sakna, tofauti la nafia inaweka dhamma, la yusafiru Khalid ila akhiri. Sasa la taqaddamu Ramadhan, usitangulizeni kabla Ramadhan siku moja au mbili, isipokuwa mtu kawaida yake alikuwa anafunga imeanguka katika siku ile afunge kama nimeweka wazi. Lakini utaqaddamu hii fi'l mudari au fi'l madhi, taqaddamu hii jinsi ilivyo ni fi'l madhi, sio mudari. Kwa nini hapa hakuna fi'l mudari? Lana tunasema Jaa alqaum fataqaddamu, watu wamekuja umetangulia. Taqaddum maana yake umetangulia. Hii dhahiri yake ni fi'lu madhi, lakini sio fi'lu madhi. Never, hawezi kuja la nahia nyuma yake fi'lu ambaye madhi, hawezi kuja hata la nafia, ila difference yao ni huyu sakna jazma na huyu dhamma. Sasa hii dhahiri yake fi'lu madhi, lakini fi'lu mudari. Kwa nini? Hii ila taa mbili asili yake ilikuwa la tataqaddamu Ramadhana, asili yake la tataqaddamu, sio la taqaddamu. Sasa taa moja imetupwa, haipo. Na hii katika lugha ya Kiarabu ipo, na Qur'ani imeweka hivi. Qur'ani kwa sehemu inaonekana fi'l madhi, lakini fi'l mudari taa moja ameficha ili mtu atamke vizuri. Fa andhartukum nar taladda, Mungu anasema tumekuhadhirisheni nyinyi moto inawaka, kasema taladda. Sasa hal moto ya jahannam ishawaka? Maanake tumekuhadhirisheni mimi moto. Mungu anasema ala lisan Nabii sallallahu alaihi wasallam ishawaka. Sio maanake ishawaka si hivi ishazimika. Hai hii ni sio fi'l madhi, fi'l mudari. Fa andhartukum nar tataradda, inaendelea kuwaka. Sasa hii taqaddamu ni fi'l mudari, hudhifat minhu ihda ta'aini, asli yake la tataqaddamu. Wallahu a'la wa a'lam. Anafunga al-yawm alladhi yushakku fihi, siku ya shaka ambayo nimesema awali. Siku ya shaka nini? Siku ambaye ni kwa
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.